Cristiano Ronaldo ni mmoja kati ya nyota maarufu sana ukizungumzia katika dunia hii yetu, ambapo Cristiano Ronaldo kwa sasa anaweka rekodi mpya kabisa, rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa hapo awali. Kama unavyofahamu, katika mtandao wa YouTube anayeongoza kwa subscriber ni mwamba anafahamika kama Mr Beast. Sasa katika upande wa Mr Beast rekodi yake sio kama hii hapa, ujio wa Cristiano Ronaldo YouTube. Hapo awali tuliweza kujuzwa kwamba Cristiano Ronaldo amekatazwa kufungua channel YouTube kutokana na atakuwa na wafuasi wengi sana. Tukumbuka Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa watu wenye rekodi kadha wa kadha, ikiwepo mtu anayeongoza kwa kuwa na followers wengi katika mtandao wa Instagram, pia akiwa na mtu wa kwanza pia anayeongoza kwa kuwa na followers wengi katika mtandao wa Facebook. Sasa ni wakati ambao ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 2024 ambapo Cristiano Ronaldo aliweza kutangaza kwamba anakwenda kufungua channel ya YouTube. Basi katika kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kutoa taarifa hiyo kwamba anakwenda kufungua. Mapema kabisa aliweza kuweka linki yake katika mtandao wa pale wa Instagram, na sasa mapema kabisa ndani ya dakika 59 tu tayari alikuwa tayari ameshakwisha kufikisha subscribe milioni 1, kitu ambacho kilitishia sana na kuweka rekodi ya dunia. Yani ndani ya saa moja anafikisha subscribe. Haikupita hiyo tu, ndani ya masaa 2 tu tayari alikuwa ameshafikisha milioni 3, kitu ambacho pia kilitengeneza rekodi nyingine. Masaa alizidi kwenda akafikisha milioni 5, masaa akazidi kwenda akafikisha milioni 6, milioni 10. Muda huo tayari YouTube ilikuwa ishampatia ile button ile ambao huwa wanaipatia ile tuzo ya ukifikisha subscriber milioni 1, tayari aliipata mapema. Sasa wakati naandaa video hii tayari alikuwa ameshafikisha kufikisha masaa 15. Masaa 15 tayari alikuwa ameshafikisha subscriber milioni 13. Tayari alikuwa ameshakufikisha milioni 13. Rekodi anayoweka, rekodi ambayo naweza nikasema ni rekodi ambayo ama hakika ni hatari sana. Kama nilivyokujuza, kuna mambo anafahamika kama Mr Beast, mmoja kati ya watu waliojizolea umaarufu sana, hususan akiwa na ile content yake aliyoitengeneza akizikwa akiwa mzima. Kuna content aliyoitengeneza fulani hivi ambapo ilimpa umaarufu sana. Sasa mwamba bana Mr Beast ndio mwenye subscriber wengi zaidi duniani hadi sasa, akiwa na subscriber milioni 300 na kuendelea. Kwa sasa inavyoonekana, mwamba Ronaldo anakwenda kutengeneza ushindani mwingine. Hususan katika upande wa watu wenye subscriber wengi sana duniani bana, kuna mambo anafahamika kama IShowSpeed. IShowSpeed pia ni miongoni mwa watu wenye subscriber wengi pia. Sasa Ronaldo anaweka rekodi mpya sana huku akiwa na subscriber wengi, kitu ambacho kinasababisha kuwa na upinzani sana kwa Mr Beast kutokana na namna ambavyo ilivyo. Dunia ina watu wengi sana. Ukijaribu kucheki katika ulimwengu hapa, chukulia tu kuna video mbalimbali ambazo unakuta zina views bilioni, bilioni 2, bilioni 5, bilioni ngapi. Hususan katika video ambayo inaongoza hadi kwa sasa ambayo ina views zaidi ya bilioni 8. Ukijaribu kucheki katika watu bilioni 8 hao hawaja subscribe. Wakisubscribe hiyo ni vipi? Kumbuka katika mtandao wa YouTube bado haijafikiwa rekodi ya mtu kufikisha subscriber bilioni 1, huku Mr Beast tu ndio alikuwa na milioni 300 zikiwa zimesalia milioni 700. Lakini ukijaribu kucheki kwenye views, kuna views ambazo zina views bilioni ngapi, bilioni ngapi. Ukijaribu kucheki sasa kwa upande wa Cristiano Ronaldo, anaenda kuweka rekodi mpya kabisa ambayo huenda isifutike, mtu kufikisha subscriber ndani ya saa moja milioni 1 ni kitu ambacho hakika ni kitu kikubwa sana. Kwa sasa mambo ni hatari.